Nyama sana man, my brother Country Wizzy Gaddafi.
What's poppin'?
Man, long time my brother not see you, man.
Yeah, man, long time. I'm happy to see you, man.
Happy to see you too, man.
Yeah, believe that.
Yeah, man.
Mm-hmm.
It's been an honor. Yani kiukweli it's a dream come true. Mimi nakukubali Country.
I appreciate it.
Ah, hapana kwa kweli.
Thank you. Thank you so much.
Unakubali zaidi kitu gani kwa Country?
Everything.
Ah.
Yani everything, yani lifestyle anaishi waona lini Country Wizzy anatuonyesha baby wake kwenye mtandao.
Never.
Ah.
It's a mystery, yo.
Ajai.
Everything yani. Uko poa lakini you look good and classy.
I'm very fine. Thank you. Thank you. Thank you. It's a lifestyle.
Muulize basi baby wake yuko wapi? Ni Mnyamwezi au ni wapi?
Si bado baadaye, yani hilo ni baadaye. I was leaving it for later. Just wait, eh.
Si ndio? Noma sana man. All right, the joint disturbing.
Yes, sir.
MT huyo hapa.
Yes, sir.
Man, SA finest ni kati ya rappers ambao kiukweli, yani new generation ya Africa, nikizungumzia kina Nasty C,
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
nikizungumzia kina Aris, I know you know that.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yeah man, unazungumzia Ambitions Entertainment, umesoma ndio MTE, yani their president kafanya watu wamekuwa pale na vitu kama hivyo,
Mm-hmm. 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 Yeah. I don't know, my father generation yao huko pia.
Yeah.
si ndio umesoma?
Yes, sir.
So a father of generation ya new generation South Africa na Bongo, mashuti yamekuwa ni makubwa sana Country, aiming to
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Kwenye kukua kwa sababu nimeshakuwa mkubwa, nimeshakuwa mkali kila siku na sihitaji sana kupata sifa ile ile nikiwa pale pale.
yeah. Yeah.
Yani kama nimeweza kuleta ugali leo, kesho nikileta ugali sitosifiwa, nitaambiwa tumetaka tu kula, lakini nikileta ubwabwa, yeah, tutakuwa tunachekelea sana.
Si ndio? Yeah.
Kwa hiyo I'm trying to be different like, in that way.
Yeah.
Like nataka nini international because you can see I'm the full package of international act.
Yeah.
You understand?
Believe that, man.
Kwa hiyo nimewekeza muda wangu mwingi sana sasa hivi kwenye collabos za nje
Yeah.
Yeah.
Okay.
na wasanii wengi wa nje na ambazo tayari nimeshazifanya ni nyingi sana. So this was just a start, lakini pia kwa ukubwa hii ngoma tunapenda tu kuwapa exclusive kwamba tunafanya tour ya E Alright ambapo MT anakuja Tanzania.
Okay.
Wow.
All right, so exclusive.
Yeah, nitafanya show yangu. Yeah, nitafanya show yangu.
Yo, Ben. Yeah.
Sijafanya show kwa muda mrefu sana. Yeah, na especially nikiwa kama mimi mwenyewe na I'm in the game for like miaka 13 sasa.
Believe. Kabisa.
Whoa! It's a long time.
Yeah, it's 13 years now.
Yeah.
Yeah, so I deserve to have a big show for myself na watu ambao wamekuwa nyuma yangu for all this time.
Yeah, man.
Lakini MT will be the part of it na atakuja kwa sababu pia tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kama family.
Yeah.
Sasa hivi tushakuwa kama family.
Yeah.
Tunaongea naye pia, anazindua albamu yake South Africa, nitakuwepo pia kwenye uzinduzi wake. So
Wow.
Okay.
it's a big combo.
Kwani when it's your birthday, man?
November.
November.
Yeah.
Okay, so itakuwa ni time ya birthday yako, utaratibu wako kama kawaida kwenda kula South Africa, itakuwa ni route nyingine?
No, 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 no. No, ni hapa hapa naongelea mwezi ujao.
Okay.
Yeah, mwezi ujao mwishoni au baada mwezi wa 8 au mwezi wa 7 mwishoni, yeah.
Yeah. Kwani unajua kama Country Boy kila birthday yake ikifika anaenda ku celebrate South Africa no matter what,
Yeah.
Yeah.
yani lazima iko hivyo.
Yeah.
Kwa muda gani toka birthday yako ya mwaka gani umekuwa ukicelebrate South Africa?
Tangu 2016.
Ooh, that's a long time.
Kila mwaka.
Yeah, kila mwaka.
Ooh.
Yeah.
Yeah.
Why? Kuna sababu ambayo wewe unahisi kabisa kwamba mimi naenda ku celebrate South kwa sababu hichi na hichi na hichi na hichi. Why South Africa?
Why not Nigeria?
Okay, kila mtu anaishi kwa vile ambavyo anapenda. Na ukienda sehemu, mimi cha kwanza naangalia freedom yangu. Like ninavyolipa hela yangu ya ndege, nataka na kwenda kule iwe ni all access, whatever I want I get it.
Yeah. Okay.
So kuna nchi nyingine zina limitations. You understand? Kuna vitu vingine upati.
Yeah.
Nakuelewa.
Unaelewa bwana?
Nakuelewa.
Unaweza tu kama bwana vigumu sana kupata.
Eh, nakuelewa.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo, you know.
Yeah, I got you.
Mm-hmm.
Don't worry.
Umemwelewa?
I've been in the South, so I got you.
Wiz Khalifa. Yes, sir.
You know what I mean? No.